Angalia
Wale waliofanya vitendo kama hivyo waliangamizwa nchi ya Sodoma na Gomora. Hata nyinyi pitisheni tuone kama mtamaliza miaka 100. Tuone, acha tuone. Hakuna kitu ambacho kinamchukiza Mungu kama ushoga. Mnaweza mkaiba mkafanya mambo mengine, Mungu anaweza akasamea, lakini ushoga wakati umeingia, Mungu ananga breki. Alifungulia moto, kaambia Lot, toka asubuhi na mapema, akatoka. Nchi ikapinduliwa juu chini Mpaka leo imebaki kuwa kama historia.
mpaka leo.
Leo viongozi
Roma. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema ni kosa kuharamisha wapenzi wa jinsia moja, akisema Mungu anawapenda mashoga na wasagaji. Kulingana na shirika la kimataifa la mashoga, mapenzi ya jinsia moja ni haramu katika nchi 66 duniani. Akiwa safarini kurejea Vatican baada ya ziara ya siku 6 barani Afrika, Papa Francis amesema katika 10 miongoni mwa nchi hizo ushoga huadhibiwa kwa kifo. Kiongozi huyo pia alizungumzia uhusiano na mtangulizi wake Papa Benedikto aliyeaga dunia tarehe 31 Desemba. Kabla ya kifo cha Benedikto, katibu wake na makardinali wa hafidhina walimkosoa Papa Francis kupitia vyombo vya habari. Hata hivyo, Papa Francis amesema yeye na Benedikto walikuwa na mashauriano ya mara kwa mara na walikubaliana juu ya masuala mengi. Amesema wakosoaji wake wanajaribu kutimiza malengo yao binafsi.
La condena de la homosexualidad viene de lejos. Hoy día, por ejemplo, creo que los países que tienen condena legal son más de 50 condenas legales. Y de esto creo que 10 más o menos, o un poquito por ahí, tienen la pena de muerte. No la nombran directamente, pero dicen aquellos que tienen actitudes antinaturales, o sea, buscan decirlo de manera escondida. Pero hay países que tienen esta fuerza de tendencia, o al menos culturas que tienen esa fuerte tendencia, ¿no? Creo que es injusto acá a la audiencia. Yo recibo grupos de personas así. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. El ser homosexual no es un delito. No es un delito. Sí, pero es pecado. Bueno, primero, distingamos pecado por delito. Pero también es pecado.
wanatetea irudi kwenye generation. Wewe ni kama wanaongozwa na shetani. Wacha watetee tu, alafu na itapitishwa tu. Maana hakuna kitu mtafaa.
Ukikataa utapewa msaada.
Ukikataa hakuna msaada. Hakuna msaada utapewa. Na wote waliokataa ushoga waliuawa. Gaddafi ndiye alikuwa wa kwanza, alikataa. Wengi hawajui Gaddafi aliuawa kwa nini? Kwa sababu alikataa na sheria za
Za Rumi.
Rumi.
Hata Magufuli alienda.
Magufuli naye alikataa na sheria, maana sheria target ya corona ilikuwa ni kurudisha uchumi chini. Hiyo ndio ilikuwa target yake. Maana kuna kitu kinaandaliwa ambayo kitalipuka huko mbele, wenye wanasoma Biblia ndio wanajua, wengi hawajui. Wengi hawajui kabisa. Lakini ukiendelea kunifuatilia na kutobolea siri, hawajui. Wewe umeona tangu corona ingie uchumi mahali panda.
Naiona
Na haitawahi panda. Kuna kitu wametega na wafalme wanajua siri. Kwa hivyo ukikaa Nairobi hapa usifikirie kwamba hapa ni kwenu. Hapana. Fanya kazi, fanya kazi, ukijenga nyumba yako nyumbani, andaa mashambani.
nyumbani,
Kuna wakati inafika wale wanaokaa Nairobi na miji hawata survive.
Mithali
Takimbilia nyumbani, tengeneza nyumbani, kuandae kitu ya kukula huko, tengeneza shamba ya kulima, uokoe maisha yako huko. Na Mungu aliona hivyo, akaambia watu wake, soma hii.
Kitabu ni kile cha Mithali
27:27.
27.
Soma.
Inasema hivi:
Hata wakati Yesu alipoambia wanafunzi wake ya kwamba dhiki itakuja Yerusalemu, aliwaambia kwamba wakimbilie hata kipindi cha mwisho watu wa Mungu hawatajificha kwa hizi magorofa, hapana.
milimani,
Kwanza wakati Yesu anarudi, hizi magorofa zitaua watu kwa sababu ya ile mtetemeko, kwa sababu ya hiyo radi zitaua watu. Si mtetemeko imeanza kama test pale Turkey, wamekufa wangapi?
Hizo magorofa zimelalia wangapi?
Karibu 60,000.
60,000. Mungu atusaidie sana. Wewe ukiwa na pesa, tayarisha, nunua shamba yako, weka mambo yako nyumbani sawa sawa.
Sawa sawa.
Kikiumbana unarudi kwa Acha kulilia Nairobi ati maisha imekuwa ngumu na maandamano.
Unarudi kwenu tu.
Bado itaendelea kuwa ngumu.
Kuendelea kuwa ngumu tu.
Mpaka ifikie hatua ambayo sasa serikali hii itatoka kuabudiwa na wametengeneza kitu kinachojulikana kama New World Order. Marais wote watapatia huyu mamlaka na baadaye ataweza kuwaongoza. New World Order. Na tayari wametoa la ramani. Wewe angalia tu ramani ya New, enda kwa internet, wameshatoa
kabisa
ramani ya New World Order. Nchi yetu ya Kenya imepewa region number 8. Number 8. Na wataanza kuchagua rais mmoja anaongoza kama ni East Africa. Hakuna sijui Magufuli ama nani ama Museveni. Mmoja atakuwa anaongoza, anaongoza, atakuwa anaongoza ili kupunguza budget, Kupunguza budget.
Lakini kwenye ramani budget.
Watakuja kwa hiyo njia wakisema wanaokoa hali ya uchumi, Baadaye watamalizia wakiwa wamepatia huyu mamlaka.
Ya uchumi. Kweli.
Maana nataka kuabudiwa.
Ulikuwa unasoma andiko gani? Ni Mithali Kitabu ni Mithali.
ngapi? Aya, turudi huko basi kama ile imepotea. Soma Wathesalonike wa kwanza 2:3 mstari wake wa 5. Angalia. Usiweke mawazo yako hapa. Weka mawazo nyumbani. Hata sisi tunahubiri hivi, mawazo yetu iko nyumbani, iko wapi? Tunaingia mjini kuhubiri, tunakimbia nyumbani na jificha huko kama Elia.
24. Mithali 24:27.
Soma hiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi: tengeneza kazi yako huko nje,
Mungu anasema tengeneza kazi yako wapi?
Huko nje.
Ukiwa umeajiriwa hapa kwa industry ama unauza mahindi na nini, tengeneza huko alafu
nje, jifanyie kazi yako tayari shambani,
lakini ukitayarisha wapi?
Kazi yako shambani. Ukishajenga nyumba yako, Jenga nyumba yako.
Ukishamaliza ufanye nini? Mungu anasema ujenge tawi.
Hapana.
Tengeneza nje alafu jenge nyumba Hivyo.
Nyumba yako. Alafu 28:19.
Soma.
Alimaye shamba lake
Ukuwe na shamba lako la kulima,
atakuwa na chakula tele, Na chakula tele.
atakuwa na nini? Utakuwa unaandamana kwa njia ya haki yetu, ati maisha imepanda juu kama hao wenye wamepita hapo. Hapana, ukiwa na chakula unatulia. Hiyo ndio kipindi ambacho tunaelekea.
Tunaelekea.
Wale wanaosoma Biblia ndio watajiandaa na wameanza kujiandaa. Hii ni siri na kuibia. Hakuna kitu nzuri itatokea tena katika hii masiti. Hii masiti itapigwa Unaona wakati wa corona si watu walijifungia kwa manyumba.
kabisa. Kabisa.
Mtu anashangaa nitalipa aje nyumba. Na hakuna mahali ambapo shetani anapitisha ajenda zake kama cities. Hapa wakati umefungiwa nyumba, kuna watoto wanataka kula, shetani akikuja akwambie niabudu nikupatie, si wengi wataabudu Na hiyo ndio target yenye ako nayo.
kabisa.
Ndio Mungu akajua, akahatarisha wanadamu, akasema usiweke mawazo yako wapi?
Mjini.
Usiweke mawazo mjini. Fanya kazi, lakini jenga kazi yako, fanya kujenga nyumba yako mashambani huko.
Nyumbani,
Watu wa Mungu watakuwa huko. Wakati wa sita sita inatangazwa na amri yake inaipitishwa, watu wa Mungu watakuwa nyumbani, maana mwenye hata kubali kuipokea sita sita hataweza kununua wala kuuza.
Nyumbani, mashambani, Wala kuuza.
Kwa hiyo ukiwa na chakula chako nyumbani, hiyo ndio itakuwa chakula chako.
Kama chakula chako.
Utakuwa kama Elia na Mungu atakujalia na atakupigania. Hiyo ndio itakuwa. Tutakuwa tunaishi kwa imani.
Utakula ngwashe yako na nduma zako polepole.
Andaa shamba mapema.
Naam.
Sasa soma hiyo andiko.
Inasema hivi, ajiinue nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu,
Kwanza siku hii kuna mtu anayejiinua juu ya kile kiitwacho Bwana amejiinua aje?
kiitwacho Mungu,
Ehe.
Ama kuabudiwa, kuabudiwa.
Tena nataka Nisaidie kitabu cha Yohana 17:11. Amejiinua juu ya kile kiitwacho Mungu.
Kiitwacho Mungu, Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu,
Yeye kumbe nafsi yake anataka kuonyesha kama yeye ndo nani?
Yeye ndiye Mungu.
Haya, soma hiyo 11 17:11.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, lakini mimi naja kwako Yesu.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu.
Alikuwa anaenda Vatican,
Mbinguni kwa Baba Mtakatifu, Mbinguni kwa Baba Mtakatifu,
alikuwa anaenda Vatican. Kumbe jina la Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, lakini huyu kwa sababu alijiinua juu ya kile kiitwacho Mungu amechukua jina la Mungu, Ndio maana Mungu anamuita ni mwana wa kuwa.
La Mungu, La Mungu, Wakuasi
Mungu anasema hata share jina lake na Mungu, lakini leo kuna mtu duniani ambaye anatumia jina la Baba.
na mtu mwingine, La Baba Mtakatifu.
Hiyo system imeanza.
Na ndio imedanganya
Imedanganya wengi.
wengi. Mungu atusaidie sana. Hao peke yao ndio walianzisha mafundisho ya kusema ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, anaenda mbinguni.
Anaenda mbinguni.
Pale. Na ukifa kama ulikuwa unatenda matendo maovu, tuchukue katekisimu kubwa. Angalia ukurasa wa 251. Ukifa ukiwa umetenda matendo mabaya madogo, wanasema kuna sehemu inaitwa purgatory.
Purgatory.
Yaani wanakuweka hapo alafu ati wanakuombea. Umepata hiyo?
Hatari sana. Inasema hivi, Wanaokufa
Soma. Wanasema wanaokufa
katika neema na urafiki na Mungu,
katika neema na urafiki na Mungu,
na waliotakaswa kikamilifu wanaishi kwa daima pamoja na Kristo.
Umeona, wanasema watakatifu wote wanaishi pamoja na nani?
Na Kristo. Hawa wanafanana na Mungu daima.
Ati wanafanana na nani?
Na Mungu daima.
Wacha tuulize manabii waliokufa kama walifika mbinguni ama bado wako kaburini. Nisaidie kitabu cha 2:13 Matendo ya Mitume. Wewe sema tu uongo, iko siku utajua kumbe tulikuwa tunasema ukweli. Najua hata wakati huo anaambia watu waingie kwa safina, watu waliona ni kama anacheka.
Anacheka.
Nasema mzee huyu anatuchezea akili, amechizi. Anatuambia tuingie kwa safina. Huyu ako na akili timamu kweli? Kawaida siku zote kila kizazi injili inakuanga hivyo. Kuna wale wanaoona kama ni mchezo, lakini wanaonanga mambo ikiwa serious baada ya mambo kuumana.
Ni mchezo,
Walilia wakiambia Nuhu tufungulie. Nuhu hako aliwaambia aje? Siwezi nikafungua mlango kwa maana si mimi niliyepo, Maana mlango ule wakati ulifungwa siku ya mwisho, dunia yote ilisikia sauti.
niliyefungwa.
Na wakati Nuhu alipokuwa anajenga hiyo safina, nyimbo yake ilikuwa inasikika dunia mzima. Watu wanasema Nuhu anajenga safina, Pale kamzee anajenga safina.
Anajenga safina.
Wanaenda wanamsaidia, wengine wakachoka mpaka miaka 120.
20.
Mungu akaongeza siku 7. Waliingia?
Hapana.
Simu familia ya Nuhu peke yake ndio iliingia.
Naam.
Kwa hiyo injili yake ilionekana kama mchezo, Hata kipindi cha mwisho.
Mchezo.
Wengi wataona ni mchezo. Wachache wataelewa ni nini kinaendelea.
Tunaendelea.
Mungu atusaidie sana. Unasoma andiko gani?
Matendo ya Mitume 2:29 na 33.
Soma.
Waume ndugu zangu, mniwe radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Waume ndugu zangu, mniwie radhi, Teremka. Ya kuwa Daudi alikufa akafariki,
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Na kaburi yake liko pamoja nasi hata leo.
Maana Daudi hakupanda mbinguni, Hakupanda mbinguni,
Maana Daudi hakupanda nini? Lakini Wakatoliki wanasema watakatifu walipanda Kwa hiyo Daudi si ni mtakatifu Mbona Biblia inasema ako kaburini?
mbinguni. kabisa?
Tena kama hao watu wanakufa wanaenda mbinguni, Yesu atakuja kufanya kazi gani? Yesu atakuja kufanya kazi gani? Maana Yesu anasema hivi, nisaidie 5:28 kitabu cha Yohana Injili. Sasa kama wako mbinguni, kwa haja gani Yesu arudi?
5
Soma hii. Unaona tu hii system inadanganya watu.
Kabisa.
Ati tuko hapa tukuombee, ati usijui kwa purgatory tukuombee. Soma hiyo kwanza.
5:28.
Soma.
Msistajabie maneno hayo.
Yesu anasema msistajabie mambo hayo, maana saa inakuja ambayo watu wote walioko wapi?
Kwa maana saa yaja, ambayo watu wote walio makaburini, Makaburini,
Yesu anasema watu wako makaburini.
Makaburini, Wako mbinguni.
Roma wanasema watu wako mbinguni. Sasa tuamini nani? Watu wote walioko makaburini Kumbe wakati Yesu anakuja kutakuwa na watu ambao wako makaburini, watasikia sauti ya nani?
watasikia sauti yake. Makaburini, Sauti ya Yesu.
Teremka.
Na watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Na hao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, kwa Biblia inafundisha hivi.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Hayarudi pale kwa katekisimu, malizie sasa hiyo kubwa. Wamedanganya watu na watu wengi wanaamini ati ndio kanisa ya kwanza ya kweli. Nani alikwambia? Hii ndio kanisa ya kwanza ya uongo kutoa kufundisha uongo, lakini si ya kwanza ya kweli.
Uongo.
Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, wale waliokufa katika neema na urafiki na Mungu, lakini hawajatakaswa kikamilifu, ingawa na uhakika na wokovu wao wa milele.
Teremka. Teremka.
Baada ya kifo,
Baada ya hao wanaokufa wakiwa na dhambi ndogo ndogo,
wanawekwa mahali wanapoendelea kutakaswa
ati wanawekwa mahali wanapoendelea kutakaswa
mpaka wapate utakatifu wa lazima kwa ajili ya kuingia katika furaha ya Mungu.
ati mpaka wapate utakatifu.
Utakatifu.
Kwa hiyo wanaamini mtu akifa kuna sehemu anapelekwa, hiyo sehemu inaitwaje?
Anapelekwa Purgatory.
Purgatory.
Mpaka wa leo Wakristo ambao si Wakatoliki wanasema Mungu, wanasema tulimpenda lakini Mungu akampenda.
Akampenda zaidi.
Wameadapt imani hiyo kutoka kwa hii kanisa. Wanasema rest in peace, yaani ameenda mbinguni.
Rest in peace.
Mungu alimpenda sana. Nani alikwambia Mungu akikupenda anakuchukua? Si ukatae basi. Ati Mungu alimuita. Ati Mungu alimuita?
Akamuita.
Si akukuita, akikuita Joni, nyamaza.
Ni atuita sisi itikia.
Usiitike. Maana ukiitika umeona hayo mafundisho ya uongo.
Utaenda.
Na kama ile kwa Biblia hakuna. Mungu akipenda mtu anamuongezea miaka.
Anaongezea miaka.
Anamuongezea miaka. Kwanza miaka yenye Mungu amewekea mwanadamu aishi duniani ni ngapi? Nisaidie Zaburi 90 aya yake ya 10. Angalia hiyo.
Zaburi.
Leo mtoto mdogo anakufa alafu mnasema ati Mungu amempenda na hajatimiza miaka yenye Mungu aliweka kwa Biblia. Amuoni ya kwamba mmedanganyika. Soma hiyo.
Siku za miaka yetu
Mungu anasema siku za miaka yetu
ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Kwa hiyo mtu ambaye anakufa akiwa na 8 and above, huyo ametimiza miaka yake, huyo ndio tunaweza sema Mungu amemchukua.
Miaka yake amemchukua
Lakini ukienda kwa mochari utapata mtoto wa miezi 2, utapata mtoto wa siku moja, utapata vijana walifanya harusi wakiwa kwa gari wakapata ajali, hawaja celebrate hata maisha yao.
hata siku moja, na siku moja ajali.
Alafu niambie ati Mungu amewapenda. Tena Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi. Hebu nisaidie 66 na 20 kitabu cha Isaya.
65 Hatakuwa tena mtoto wa siku chache,
Mungu anasema hata kuwako tena mtoto wa siku.
wa siku chache
Kwa hivyo haifai kuzika mtoto ambaye hajatimia miaka yake.
miaka yake, wala mzee asiyeitimia siku zake.
Teremka. Wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
mtoto atakufa mwenye miaka.
miaka 100,
Sasa mtoto akifa akiwa na miaka 100, mzee atakufa akiwa na ngapi?
1,000.
Kwa nini leo tunazika watoto wadogo? Kwa sababu sistemu hiyo ilianzisha uasi duniani na Mungu akakasirika, kawaachilia, mnapigwa na corona, mnapigwa na supergonoria, kansa.
Wakasirika
Maana magonjwa hayo hayakukuwako tangu mwanzo.
tangu mwanzo,
Hata babu ya babu ya babu yako akifufuka atasema hili nikufe, maana hatatamani kuishi tena kwa hii dunia.
wanakula vibaya.
Mungu atusaidie sana. Ameacha agano la Mungu na sheria za Mungu.
Sheria za Mungu,
Nani ako na swali tunapoelekea kumaliza? Nani ako na swali? Pata maswali kama mawili. Ukiwa na swali uliza hapo. Hapa ni Biblia peke yake na mambo ya imani.
mambo ya imani.
Usiniulize mambo ya siasa.
Kwa nini wanaandamana? Hiyo hatujui.
Hiyo si hatujui. Sijui baba atapata kiti uongozi lini, hiyo si hatujui. Niulize mambo ya imani.
Mambo ya imani.
Ukiwa na swali lolote uliza hapo. Usiogope. Ni saa ngapi hapa? Saa 2 na dakika 2. Tukingojea mtu mwenye atauliza alafu tuweze kumalizia hapo. Kwa hiyo tunaishi kipindi cha wakati wa mwisho. Wanadamu lazima warudi kwa Biblia. Mtaacha kitu moja hapo, mtu wa maswali ataweza kukalia. Mtaacha kiti kae hapo wazi. Mtu mwenye ako na swali aweze kukalia. Sasa katika kipindi cha mwisho, Yesu anasema lazima tuweze kuinua vichwa vyetu, tuweze kujua ni nini kinaendelea katika historia ya dunia, na tumetoka wapi na tuko wapi na tunaelekea wapi. Lakini Wakristo wengi wamelala, hawajui, wanaamini tu kila kitu, wanaamini tu kila kitu ambacho kinakuja, hawajui ya kwamba tunaelekea mwisho wa dunia. Maana Yesu anasema wakati ule mwisho utakapofika, lazima chukizo la uharibifu litasimamishwa, na chukizo hilo la ili tuweze kuelewa, lazima tusome kitabu cha Danieli. Wengi wamepuuza kitabu cha Danieli, na hii ndio chukizo la uharibifu kimeshasimama mahali patakatifu. Mungu atusaidie sana. Huyo jamaa kuna swali? Uko na swali?
Yesu anakataza kusali kwa kupayuka katika kanisa la.